Okay, bana mambo vipi? Leo katika Zilizo Kiki leo tumekutana na msanii mmoja ambaye amefanya vizuri sana katika pande ya muziki. Nikizungumzia pande ya muziki, ni msanii ambaye anajihusisha zaidi na sanaa ya muziki. Nikisema muziki nadhani wote tunaelewana. Na leo tuko naye hapa kuweza kupiga naye story mbili tatu za kuweza kujua nini ambacho amekiandaa kwa upande wake, na kuna jambo ambalo amekuja nalo hapa kuweza kuzungumza nasi ili aweze kupata udhamini kutoka kwako pia, au sio? Unaweza kushare nasi kupitia 0678081588 na sisi tunaweza kupita na ujumbe wako hapa, lakini unaweza kucheza nasi kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, unaweza kunipata kama Linear 21 TV. Unaweza kushare na mimi ujumbe huo au Linear 21 kule Instagram, lakini YouTube pia inapatikana kama Linear 21 TV. Unaweza kushare nasi kule hivyo ujumbe wako tunaweza kupita nao hapa kwenye Zilizo Kiki. Na leo kama nilivyokujuza mwanzo, niko na msanii ambaye ni Manyota Platinum, si ndio unatumia jina hilo?
Yes, Manyota Platinumz.
Yes, YouTube unatumia hilo, Instagram, si ndivyo?
Yeah.
Okay, kama alivyokujuza hapo anatumia Manyota Platinum, lakini tuko naye hapa atakujuza na kukufahamisha yuko na jambo lake ambalo ameweza kuja nalo hapa na tuko tunapiga naye story. Bana, mambo vipi Manyota?
Ah, fresh kama kawaida.
Fresh kabisa mishe.
Ah, maisha fresh kabisa.
Uko gudi?
Ah, niko bomba.
Mambo yanaendaje lakini?
Ah, mambo yanaenda fresh mzee.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa niaba ya msikilizaji, naam, unaitwa nani na unatokea wapi na umekuja kufanya nini?
Ndio. Mimi kwa majina naitwa Manyota Platinumz, ya ni msanii wa kizazi kipya hapa Dodoma na naimba mziki wa Bongo Flava, Singeli pamoja na mapiano.
Okay.
Yes.
Sawa, Bongo Flava, Singeli na mapiano.
Pamoja na yes.
Yes, na kuna ngoma ambazo umeziachia hivi karibuni au kiujumla una ngoma ngapi ambazo umeshawahi kuzitoa?
Yeah, kuna ngoma. Ya ngoma ambazo ziko out mpaka sasa ni ngoma tatu. Kuna ngoma inaitwa Love For, kuna ngoma inaitwa Maumivu, alafu kuna ngoma ambayo inaitwa Where You ambayo ndio imenileta hivi leo. Yes.
Yes. Okay, hii ngoma ya Where You nimeipata nafasi ya kuweza kusikiliza na ni ngoma fulani hivi ambayo ukikaa ukatulia, kiukweli nikupatie tu maua yako kama wanavyosema watu hivi, nikupatie maua yako.
Ndio. Yes. Ndio. So thanks, so thanks. Ndio.
Ni ngoma nzuri lakini natumaini utafika mbali zaidi.
Yeah. Ndio.
Sasa jambo ambalo umekuja nalo, unahitaji nini kifanyike? Na tuelezee vizuri kuhusiana na jambo ambalo umekuja nalo hapa.
Jambo ambalo nimekuja nalo kwa siku hii leo ni kwamba ngoma yangu ya Where You imefanikiwa kuingia kwenye mashindano ya Best Song of the Year kwa Dodoma Kwanza. Dodoma Kwanza ni management ambayo inasimamia wasanii wote Dodoma, ama inasimamia wasanii wa sanaa zote Dodoma. Kwa hiyo nyimbo hii ya Where You imefanikiwa kuingia kwenye kategori hiyo, na zipo nyimbo tano, tupo wasanii watano ambao tunashindania, lakini mimi nipo kwenye namba 2 pale, nyimbo yangu ipo kwenye namba 2. Kwa hiyo nilikuwa naomba mashabiki wanaopenda mziki wangu na watu ambao wananikubali wapate kunipigia kura ili niweze kushinda. Njia rahisi ya kupiga kura ni kuingia kwenye account ya Instagram ya Dodoma Kwanza, unaandika tu Dodoma Kwanza inakuja pale, alafu unaangalia bango ambalo linaonyesha mashindano hayo na unaenda pale unaandika namba 2, au unaweza ukaandika tu Where Are You Manyota Platinumz. Hapo unakuwa tayari ushapiga kura.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi natumaini hili swala mimi nimeshalifanya na bado tutazidi kuwajuza watu waweze kufanya hivyo ili uweze kupata kile kitu ambacho unakihitaji.
Yes. Yes.
Sawa. Swala jingine ni kama ulivyosema kwamba nyimbo yako ya Where You inapambana kwenye Best Song of the Year Dodoma Kwanza, si ndivyo?
Yeah. Yes. Yeah.
Na Dodoma Kwanza umesema kwamba ni
Ni management ambayo inasimamia sanaa Dodoma.
sanaa Dodoma.
Yes.
Yes, hamna shida. Lakini unaweza kuwajuza tena, kumjuza tena msikilizaji ili aweze kukumbuka platform ambazo unaweza kupatikana huko ili aweze kukupigia kura.
Yeah, platform namba 1 kwanza unaenda Instagram unaandika Dodoma Kwanza kwenye account ya Dodoma Kwanza pale utakuta bango ambalo unaenda pale unapiga kura kwenye bango ambalo linaonyesha kuwa hiyo ndio sehemu ya kupiga kura. Unapiga kura sehemu namba 2 utakuta imeandikwa Where You by Manyota Platinumz. Unaweza ukaandika namba 2 ama ukaandika Manyota Platinumz au Where You. Hapo tayari unakuwa ushapiga kura. Pia njia nyingine kwenye account yangu ya Instagram natumia kama Manyota_Platinumz_official. Unaenda pale utakuta nimeposti pia, unapiga kura. Ukishapiga kura una tag Dodoma Kwanza.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana na hayo ni machache ambayo tulikuwa nayo katika Zilizo Kiki, lakini natumia Instagram Jina la Linear 21 TV. Unaweza kushare na mimi ujumbe kupitia Instagram kama nilivyokutajia hiyo account, lakini pia kuna account nyingine ambayo ni Linear 21. Unaweza kushare na mimi ujumbe kule hivi nikaweza kupita nao na tuweza kufanya mambo poa zaidi. Lakini nilikuwa na Manyota Platinum ambaye anashiriki katika nyimbo yake inapambania Best Song of the Year, na unaweza kumback up au kumpiga tough kuweza kumpigia kura katika nyimbo ambazo zinapambania kuweza kuchukua Best Song of the Year katika platform ya Dodoma Kwanza, si ndivyo?
Yes.
Yes, unaweza kushare na yeye, lakini mimi sina la ziada hapa, na ilikuwa na Manyota Platinum. Unaweza yani usisite, ni kusii tu uweze kumpigia kura, kwani ushirikiano wako kwake ndio mafanikio yake. Na mimi niweze kutamatisha namna hii hapo, lakini tukutane tena wakati mwingine. Thank you again.
Where are you? Where are you? Where are you? Where are you, mama? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you, mama? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you, mama? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you, mama? Natamani nikuone, moyo wangu upone. Natamani nikuone, moyo wangu upone. Nimejawa na huzuni kila day, kila day.